Mambo vipi rais?
Bado tunamshukuru Mungu ndio kama hivyo tumekuja KMC, matokeo yamekuwa mabaya kwetu.
Nini shida jamani, timu yenu wanawake?
So, timu ya wanawake kusema kweli mimi naona bado iko vizuri, sema kutokana kuna matatizo madogo madogo wanatakiwa kama wachezaji jinsi gani wakae waangalie, je, wana target vipi? Kutokana na Simba mara nyingi kila tunapokutana nao asilimia 100 yani waga wanatopenda kutuadhibu. Sasa watakiwa viongozi watakiwa waangalie, je, wafanye nini, watumie miundombinu gani ili mradi timu ya wanawake ili mradi iweze kupata ushindi.
Ni mchezo wa nne mnacheza sasa bila kupata ushindi hata mchezo mmoja. Mmetoa sare michezo mitatu, mchezo wa nne mmepoteza na alama 3, mwenzenu ana alama 12. Hiyo inawapa tafsiri gani nini kama mashabiki?
Inatokea ni alama mbaya kutokana ukiangalia kimatokeo bado tunazidi kufeli, na siku zote ukishafeli kwenye mtihani unatakiwa urudi nyuma jinsi gani mawili, kuna kurudia mtihani aidha ujue je nilipokosea ni wapi. Kwa hiyo kama viongozi naamini watambue kitu gani walichokosea kuanzia sasa hivi.
Inawavunja moyo?
Na viongozi nasema watambue kitu gani walichokosea sasa hivi kutokana na asilimia 100 Simba Queen kwa Yanga Princess. Yanga Princess mara nyingi sana waga inapenda kuhukumiwa kwa Simba Queen. Je, waangalie Simba Queen wanaweza wapi? Yanga Princess wanashindwa wapi? Kikubwa uongozi wa Yanga Africa kuanzia upande wa kiume, timu ya wanaume na timu ya wanawake, wanatakiwa wakae chini kwa pamoja wajadili, je, timu ya wanawake jinsi gani waigee power kubwa ili mradi iweze kupata matokeo.
Inawaumiza kama ilivyo kwa timu ya wanaume?
Yaani mimi kusema kweli kama mshabiki wa Yanga Africa au rais wa Yanga kutoka gerezani Kariakoo, kusema kweli naumia mara nyingi sana matokeo kama haya, ndio maana nakuja kuangalia game. Napokuja kuangalia game makusudio na matarajio kuweza kupata ushindi, lakini endapo ninapotoka nyumbani na kuja sehemu kama hii na kurudi na maumivu, kusema kweli leo inauma kwa namna moja ama nyingine, ila tunajikaza kutokana ndio ishakuwa ni mtoto wa kiume.
Pengine kwa timu ya kina dada unahisi ni sehemu gani inatakiwa ifanyiwe marekebisho? Maana imeonekana kuanza msimu ikiwa chini sana.
Timu ya kina dada kusema kweli mimi kwa kifupi, wachezaji bado wako vizuri, ila kuna matatizo madogo madogo yapo kama wachezaji kutokana washindwa kuwa na maamuzi magumu. Kutokana na unapokuwa mchezaji siku zote uwe na maamuzi magumu. Kwanza usimkadirie mwenzio na usimpe zamana mwenzio, si ndio? Unapokuwa katika pichi siku zote asilimia 100 tafuta ushindi, usitafute draw, sawa? Na usitafute draw, usitafute kufungwa. Kutokana ukitafuta kufungwa ni tayari umejiwekea udhaifu. Kwa hiyo kwa kifupi, kama viongozi wa Yanga Africa kuanzia timu ya kina mama Yanga Queen, sawa, Yanga Princess, sawa, na timu ya kina baba, sawa, mimi naona wanatakiwa kae pamoja jinsi gani wa kuiendesha Yanga Africa. Yanga Africa ni timu kubwa, ni timu temegezi kwa taifa letu la Tanzania. Sasa inapokuwa inaadhibiwa kwenye timu kama hizi ambao inaonekana kabisa makolo hawa hawana hili wala lile.
Na mlifagia uwanja kabisa jana nyinyi.
Tulifagia uwanja kwa ajili ya kuja kusafisha, lakini naweza kusema kwanza Yanga Princess wamecheza vizuri, wamecheza mpira mkubwa. Kikubwa ni yani goli walojifunga ni kama walivyojifunga Simba, nakumbuka uwanja wa Taifa, naona wanaume ni kama goli kama lile. Kwa hiyo sio mbaya, tuangalie matokeo yaliyopatikana. Wanasemaga tuache yaliyopita tugange yajayo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.